Lakini kwa upande wa football, familia yangu kwa miaka yote imekuwa ni familia ya Yanga. Familia nzima kuanzia mzee mpaka mjukuu, familia imekuwa ni Yanga. Na kwa muda mrefu nimekuwa Yanga, lakini wanaita invisible. Na mara zote nimekuwa nikipenda hivyo kubakia invisible, sio mtu ambaye nimekuwa nikipenda sana kuwepo mbele. Lakini hatimaye mpaka mwaka 2018, 19, badala ya changamoto, ndio kwa kushauriana na baadhi ya wadau tukaona kwamba kuna haja sasa ya kwenda kupeleka experience zetu ambazo tumekuwa nazo katika corporate environment kwenda kuisaidia Yanga, kwa sababu tulitamani kuona yale ambayo yalitokea hayajarejei tena, na tunakwenda kuimpact hii corporate mentality ndani ya Yanga, lakini kwenda kuitransform club iweze kujitegemea, iweze kujiendesha yenyewe na sio kurudi kule kuwa klabu inayomtegemea mtu mmoja. Na mimi naamini tumeweza kulifanya hilo. Assignment ya kwanza ilikuwa kuiondoa pale ilipokuwa club mwaka 2018, 19. Tukaanza safari ya mabadiliko chini ya Dr. Msolla. Sisi wengine tukiwa ndio wasaidizi wake kuhakikisha jambo lile linafanikiwa, na hatimaye 2021 mabadiliko yale yakawa yamekamilika na tukafanya ule uchaguzi ambao ndio uongozi huu wa sasa umeingia madarakani kuendeleza yale maono ambayo tulianza kuyatengenezea njia katika safari hiyo ambayo nimekwisha ielezea. Wengi sana hawakujua kama mimi niko Yanga, lakini wengi pia nimewapokea katika uongozi huu, na wao walikuwa Yanga, lakini katika uongozi huu nadhani wengi nimewapokea ili kuweza kusaidia kuwa na succession na organization history, ili safari ya kuendelea kuibadilisha taasisi iwe nyepesi zaidi.